Kwa hiyo unahakikisha unakwenda na ile ratiba, unakwenda na ule muda, unakwenda na kile ambacho kinachokusudiwa, basi unakwenda navyo, unafanya, unafikia katika ushindi wako. Hivi vitu vinne ni vitu ambavyo Adamu alitakiwa kuvizingatia. Adamu na Hawa walitakiwa kuzingatia baada ya kukabidhiwa mamlaka ya milki, mamlaka ya kumiliki pale bustani ya Eden. Lakini tunaona kuwa baada ya Hawa kumsikiliza shetani na kukubaliana naye, akala tunda na kumpa Adamu naye akala. Walipoteza mamlaka. Walipoteza mamlaka waliopewa. Walishindwa. Walishindwa kwa sababu gani? Walishindwa kwa sababu walikubaliana na shetani. Hawakuwa makini, hawakuwa na nidhamu, hawakudhamiria katika yale ambayo Bwana alisema na wao, walipuuzia. Hawakuweka uthubutu wa kumshinda adui na kusema no, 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 tumeambiwa tusile, wewe Bwana usitudanganye. Walikubaliana naye, hawakuchuchumilia kile ambacho walikuwa wameagizwa wafanye. Wako watu ambao hasa kanisa leo unakuta mtu anabeba Biblia anakwenda nao kanisani, lakini akishafika kanisani anasikiliza neno, ila hafungui moyo wake ukachuchumilie lile neno. Moyo wako ukichuchumilia neno, ndio moyo wako utaweza kupokea ule ushindi utokanao na lile neno nalolisikia. Sio kusikia tu, lakini lazima vitu hivi vinne vihusike, na vikihusika utapokea ushindi. Sasa Adamu na Hawa walishindwa kwa sababu walifikia mahali ambapo waliwenda walimsikiliza nyoka, na ndiposa wakayapoteza yale maisha ya ushindi ambayo walikuwa wamepewa ama wamekabidhiwa. Hiyo utaiona katika sura Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Sitasoma. Tunaona jinsi shetani alivyowabembeleza, alivyowatembelea na kuwanyang'anya ushindi wao na nitarudia. Tunaona jinsi shetani alivyowatembelea na kuwanyang'anya ushindi wao. Hivyo ndivyo shetani alivyomjaribu Yesu, akiwa amedhamiria kumnyang'anya ushindi aliyokuwa ameubeba ndani yake. Wakati Yesu alipopelekwa na Roho nyikani, alidhaniwa angeshinda kama alivyoshinda Adamu. Kwa hiyo shetani alienda kumshawishi Yesu, kumjaribu Yesu, lakini hakujua kwamba Yesu angeshinda. Alidhania kwamba atashindwa kama jinsi ambavyo Adamu alivyoshindwa, na aliendelea kumjaribu na Yesu Kristo alimshinda. Kwa hiyo sisi kama kanisa, mpaka leo shetani bado anajaribu. Usikae katika wokovu ukashindwa kujua hilo. Ni vyema ukalitambua. Ndio maana nikakwambia ondoka kwenye gari ulilokuwa umepanda, ondoka kwenye meli uliokuwa umeipanda, na uhamie kwenye meli ya maombi. Uhamie kwenye meli ya umakini. Kama kutokuwa makini kwako kumeharibu maisha yako, maana umejikuta ni katika maisha ya ulevi upo, hakikisha ya kwamba wewe unamshinda mjaribu kwa neno na kwa kuzingatia. Kwa neno, kwa kuzingatia, inakuingiza katika hatua nyingine sasa ya tabia ya ushindi. Mjaribu alipowajia pale bustani ya Eden, alipoendea kina Adamu na Hawa, mjaribu Adamu alishindwa. Tunaona hii kitu ambayo Yesu alishinda, lakini ilipofika kwa Adamu, Adamu alishindwa. Kwa sababu shetani alipomjaribu Yesu alijua kwamba ni kama Adamu nitamshinda. Yesu akashinda. Lakini tunaona kwamba Adamu alishindwa. Mjaribu alipomjia Yesu nyikani akashinda. Mjaribu anapotujia sisi leo yatupasa kushinda. Kwa hiyo mjaribu anapotujia, wakati tabia ya ushindi imejengeka ndani yetu, kwamba mimi ni mtu wa maombi, mimi niko makini, mimi nazingatia haya mambo manne, tabia ya ushindi inakuwa inaumbika ndani yangu na ushindi unapatikana katika maisha yangu. Kwa Adamu ilizaa dhambi na kifo, na kwa Yesu ikazaa haki na uzima. Tunaona kwamba shetani yule yule alimfuata Adamu Alimfuata Hawa, shetani huyo huyo alimfuata Yesu. Lakini tunakuja kujifunza kitu hapa ya kwamba kwa Adamu kuna dhambi iliyozaliwa na kuna kifo kilichozaliwa kutokana na kushindwa kuzingatia yale mambo manne, kutokana na kushindwa kuwa makini katika maelekezo ambayo walikuwa wameyapokea kutoka kwa Mungu. Lakini Yesu tumemwona amezingatia, na hapo amezingatia hayo mambo manne, lakini Adamu alishindwa kuyazingatia hayo. Wako watu waliozoea kuishi maisha ya kuahirisha, to postpone. Maisha yao ni kuahirisha vitu vyao na mambo wanayoyafanya, yani wanapenda kuhairisha vitu vyao. Kwa hiyo kila kitu wanakiahirisha. Leo ameahirisha, anapanga ameshaahirisha. Kwa hiyo watu paka wanamzoea mtu wa namna hiyo. Hiyo ni tabia ya kushindwa. Ina maana ndani yako hakuna tabia ya ushindi. Kuahirisha ni tabia ya kushindwa. Kuahirisha labda kama kuna sababu ya msingi, kifo ama nini ambayo imekusababisha hali hiyo ikaweza kutokea. Lakini kukaa na kushindwa kuwa makini ama kushindwa kuzingatia hivyo vitu vinne ni dalili ya kushindwa. Na ndio tunaona kwamba dhambi ilizaliwa wakati ambapo Adamu na Hawa walishindwa kuzingatia, wakati ambapo Adamu na Hawa walishindwa kusimamia ile msingi wa utu wao katika uumbaji. Waliona wamefika mwisho. Kwa hiyo ikawa hata kanisani, hata wapi, hata jinsi gani hawawezi kusimama. Lakini nataka tumwangalie huyu Yesu aliyezaa haki na uzima. Alizaa haki na uzima kwa sababu aliweza kuzingatia, aliweza kuyasimamia yale aliyo ya msingi, hata yamwezeshe yeye kuzaliwe haki ndani yake. Wewe unafanya kazi, unategemea kuzalisha nini? Wewe umeingia katika ndoa, unategemea kuzalisha nini? Wewe unafanya biashara, unategemea kuzalisha nini? Kwa hiyo kile unachotegemea kuzalisha ndicho ambacho kinakutaka wewe ama kinakulazimisha wewe ama kinakuhitaji wewe kuweza kuishi katika maisha ya kuzingatia. Ili basi ile kiu ya moyo wako, haja ya moyo wako iweze kuzaliwa. Kama jinsi Yesu hakuweza kuharibu muda wake ama kupoteza muda wake kwa sababu ya kitu kiwacho chochote. Alikuwa akiupata mwanya mdogo ataenda kupumzika, lakini hakuwa na tabia mara huyu mara huyu, mara kwa kikundi kile, mara kwa kikundi, mara anafanya. Hapana, alizingatia, akawa makini katika hayo, na katika hayo ndiposa ikawezekana kuzalika haki. Na ushindi wetu sisi kanisa umetokana na ushindi wa wokovu ambao tumeupokea unatokana na ushindi ambao Kristo Yesu aliupokea baada ya kujizatiti katika haki na uzima. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu Kristo alizingatia mambo manne, lakini Adamu hakuyazingatia. Tumeiona hiyo. Na tumeona kwamba wako watu waliozoea kuishi maisha ya kuahirisha, ambayo maisha ya kuahirisha yanawaingiza kutokuweza kufanya kitu. Leo ukiahirisha hiki hujafanya, kesho umeahirisha hiki hujafanya, kesho kutwa umeahirisha hiki hujafanya. Maisha yako yanafikia hatua ya kudumaa. Yawe ni maisha ya wokovu yatadumaa. Leo nataka kwenda kanisani, umeahirisha. Unasema nitaenda Jumapili. Jumapili shetani anakuja na jambo lingine, unaahirisha. By the time unakuja kurealize, unakuja kuelewa nini kinaendelea, ulishakufa kiroho. Shetani yuko hapo mlangoni, ameshagonga hodi, ameshaingia ndani yako, anaanza kukupelekesha. Ndio unakuta mtu anaanza kurupuka, anaanza kukimbia. Hapana. Ijenge tabia ya ushindi katika maisha yako kwa kuzingatia mambo haya ambayo tunayojifunza. Ni yako mengi, lakini nimeweza kukuwekea haya machache ambaye Bwana aliweza kunifundisha. Kwa hiyo tunaona ya kwamba unapoairisha Inakufanya ama unaingia kuwa mhitaji. Inakupunguzia badala ya kukuongezea. Kama ungekuwa ulifanya usingekuwa mhitaji, lakini inakuingiza kuwa mhitaji. Kwa hiyo kama wewe kila wakati kazi yako ni kuahirisha ahirisha, utabakia kuwa mhitaji kila wakati. Hiyo ndio tatizo. Unakuta jambo ambalo lingemhitaji mtu kulikamilisha kwa siku moja au masaa fulani au mwezi mmoja, lakini likamchukua kipindi cha mwaka mzima. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuzingatia haya mambo manne: nidhamu, dhamiria, uthubutu, shumilia. Mtu asipoweza kuyasimamia hayo, atakuwa mtu wa kuahirisha mambo yake. Utashindwa kukamilisha kusudi la kuumbwa kwako, utalidharau kusudi la kuumbwa kwako. Maana nguvu za kupeleka, nguvu za kuendesha kitu kitokee zinakuwa haziko ndani yako. Unakuwa ni mtu ambaye ni debe tupu, hakuna kitu kinakuwa kiko ndani yako. Lakini siku ya leo lisikie hili neno na ukajifunze katika hili, ili uweze kupata muonekano uliobeba ushindi ndani yake na ushindi uliobebwa ndani yako kiuhalisia. Mtu unakuwa katika hatua hizo tatu, inapofika mahali pa kulidharau ama kudharau kusudi la kuumbwa kwako, kwa maana unafika kwenye hatua ya kushindwa kutekeleza, unafikia sasa kuwa mtu wa kuiga. Maana siku zote unapoendelea kurudi nyuma, kwa maana ya kutokuwa mtu wa maombi, kutokuwa makini na kutokuzingatia, yakiwa na yale mambo manne ndani, lazima utafikia hatua ya kuiga watu wengine. Kwa sababu mtu yoyote mwenye tabia hiyo, ukiwa kwenye maombi, Bwana atakufunulia nini cha kufanya. Kwa hiyo hautaenda kuiga. Ukiwa katika umakini, Bwana atakuonyesha nini cha kufanya na wewe utakiestablish, kitasimama. Na ukiweza kuzingatia hayo mambo manne, utaona kabisa ya kwamba yale ambayo yalitakiwa kufanyika na wewe yatafanyika. Lakini unapojikuta huna kitu cha kufanya, basi unakuwa mtu wa kuiga. Inabidi usubiri watu wengine wafanye, ndipo sasa wewe ukaige. Hilo ndio tatizo. Usubiri watu wengine wafanye, ndio wewe uige, na hiyo ni tabia ya kushindwa. Kwa hiyo wewe unayenitazama, unayenisikiliza, ambaye umekuwa na tabia ya kuiga watu, sikiliza, uliumbwa wewe kama wewe, na viwekezo ambavyo Mungu aliweka ndani yako vinakuhusu wewe, vinakutosha wewe, na wewe umevilaza visifanye kazi, alafu unainuka unataka kufanya ambacho mwingine amepewa kufanya. Huko ni kushindwa. Na dalili hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyu anaelekea kuanguka kabisa na kushindwa kusimama tena, kwa sababu katika kile utakachokuwa unakifanya unakuwa umechukua copyright ya mtu mwingine, kwa maana wewe hauna credit katika jambo lolote, kwa sababu lolote unalolifanya si la kwako. Lakini lazima ufike kwenye hatua ya kwamba wewe usiwe wa kuiga. Wacha watu watafute unafanya nini, wacha watu waone unafanya nini. Be creative. Na huwezi kuwa creative bila kuyazingatia hayo ambayo tumeyasema, kwa sababu creativity haitokei just from nowhere. Creativity inatoka ndani yako, na lazima viwekezo viwe vimekaa ndani yako, ndiposa sasa viweze kuanza kuachilia vitu na kuanza kuingia katika akili na kutokea katika utendaji. Usisikie huyu sijui amevumbua nini, usisikie huyu sijui amefanya nini. Kuna wakati alijinyima. Usione mtu Mungu amemuinua akafika wapi. Kuna wakati alijinyima akawa mtu wa maombi. Kuna wakati alifunga, kuna wakati alimtafuta Mungu, kuna wakati alikuwa makini. Wakati wa kuwa makini, labda niseme habari zangu mwenyewe. Ninapokuwa nataka, niko kwenye uandishi wa kitabu, hakuna mtu anayekuwa karibu na mimi, na mimi huwa natafuta muda wa uandishi wangu usiku ndo naandika. Mchana kuna hiki na kile na kile, usiku nakuwa nimetulia, usiku nakuwa sina mtu anayenisumbua na sina kitu ninachokifikiria, ndiposa nakaa chini naanza kuandika, yaani naanza kuandaa kitabu, kwa sababu ni mafundisho nakuwa nishapewa, mengine anakuwa nishayafundisha, kwa hiyo nayaweka kwa njia ya maandishi ili yaweze kuwafikia watu wengine wengi. Kwa hiyo usiku ndio naanza kuyafanyia kazi, maana mchana Najua ukianza mara kushaitwa, mara simu, mara hiki, na vitu vyote unaviona kwamba ni vya muhimu kulingana na nature ya kazi yangu. Mara mtu amekupigia anahitaji maombi, mara hiki, mara kile, mara huyu anahitaji ushauri hivi na kile, mara saa ibada imefika unatakiwa kwenda. Kwa hiyo mimi huyaacha haya mengine yatendeke yote kwa wakati wake mzuri, alafu usiku ndio na kama nataka kufanya mchana ndio uelewe, nitafunga milango, nitatoa agizo kwa wale walioko kwamba sitaki kuonana na mtu, nina kazi maalum nafanya. Kwa hiyo nafunga milango yote ya mawasiliano. Hiyo ni kuzingatia kwamba nimedhamiria kile ninachokifanya nikifanye kikamilike. Kwa hiyo sio mimi nitakuwa labda dakika mbili nifanye hivi, mara ameshanipigia sura, basi naja sasa hivi, sasa hivi ningoje hapo hapo stand. Hapana. Lazima uwe mtu wa kufocus, kuchuchumilia yale ambayo unayotaka yafanyike. Na wakati huo unahakikisha kwamba vitu vingine vyote vinakaa pembeni, mambo ya watu wengine yanakaa pembeni. Kwa hiyo unashughulika na kile ambacho unataka kitokee, ili sasa wewe uwe creative, uweze kutoa kitu, uweze kufanya kitu, hata na uwe na kitu cha kusema kwamba this is my product, hiki ni kitu ambacho nimekifanya mimi. Lazima utembee katika hayo. Hayo ni ya mwilini nasema. Na katika wokovu wako, katika utumishi wako, pia lazima utumishi wako uwe unique. Uwe unique kwa sababu jinsi ambavyo ulivyoitwa sivyo nilivyoitwa mimi na sivyo alivyoitwa yule. Lakini leo kama utaenda kwenye madhabahu ya mtu mwingine alafu uone mtumishi mwingine anafanya hivi na wewe ndio ukabebe hilo uende ukafanye kule kwako, ni dalili ya kushindwa. Kwa sababu kile ambacho ulitakiwa ufanye wewe umekilaza, umekitupa. Kwa sababu gani? Hukuwa na muda wa kuonana na Mungu, hukuwa na muda wa kukaa barazani na Mungu. Kwa hiyo kazi yako sasa unaanza kutapatapa, kuanza kutafuta hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Nimeona anafanya hivi. Unakaa kwenye TV usiku kucha siku ya Jumamosi ili uweze kutoka na kitu, utoke na style za kuruka kwenye madhabahu. Hizo mbwembwe hazitakiwi. Be creative. Na kuwa creative, lazima creativity iwe ndani yako kupitia haya ambayo ninaosema na wewe. Kitu kiumbike kutoka ndani yako ndio kitoke nje. Usiende kubeba vitu vya watu ndipo ukaja ukasema unavifanya alafu ukaanza kukimbizana navyo. Mungu alipokuumba alikuumba wewe as a unique person, na alikuumba kama mtu wa kipekee akiweka vitu vya kipekee ndani yako. Ndio maana mimi siwezi kufanana na wewe, hata kama tutafanana hapa kwenye sura, lazima kuna kitu kitakuwa tofauti, na hicho kilicholeta utofauti ndicho unachotakiwa ukizingatie wewe. Kinacholeta utofauti kwangu mimi nimekitambua, ndicho ninachokizingatia. Ndio mimi hata nikiona mtu anafanya nini, hata nikiona mtu amefanya kitu gani, hata kama ni mtu ameshusha mwezi ukashuka chini, ni yeye alipewa kushusha mwezi. Je, mimi nimepewa kufanya nini? Kwa mimi natakiwa nizingatie na kile nilichopewa, nisikitupe cha kwangu, kwa sababu ninapokitupa cha kwangu, kuna watu ambao wanatakiwa kupokea uponyaji, kuna watu wanatakiwa kukombolewa, kuna watu wanatakiwa kuinuliwa, kuna watu wanatakiwa kufarijiwa, kuna watu wanatakiwa kubebwa na kile ambacho kimewekwa kwangu, na mimi nimekitupa. Sasa hilo pengo atalijaza nani? Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu asiyekuwa wa kuiga. Sasa nifanye nini ili kutimiza kusudi la kuumbwa kwangu? Ili kuweza kufikia malengo ni jambo la msingi kutembea katika haya mambo manne, hayo ambayo tumeyasema, ndipo nitakapoweza kufikia kusudi la kuumba kwangu. Nimeweza kukueleza kwa kifupi tu katika mchanganuo huu ambaye nimeweza kufanya kwa kukuambia kwamba acha mambo ya kuiga na hakikisha kabisa kwamba kile ambacho Mungu ameweka kwako unakichochea na kiweze kufanya kazi. Kuna watu wameumbiwa, mimi nimeweza, kuna watu ambao waliumbiwa ama walipewa karama, walipewa huduma, walipewa utumishi mkubwa, lakini wakawa hawajui wafanye nini, wakaishia kwenye kuiga. Siku moja mama mmoja akaniita kwenye semina, ameandaa semina niende nikafanye kwake. Na nilipofika alikuwa ni muumini. Na nilipofika Bwana akasema aliyoyasema. Kutokea kwenye semina hiyo alikuwa amefanya, alikuwa ya wamama. Na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana, anasimama. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kilikuwa ni cha kwake alikuwa amekiabandon. Lakini niliposogea karibu yake, nikakaa karibu yake, nikasema naye. Na tena alikuja tu kama mzaa akasema, jamani, kwenye semina kila mtu anakuja anafanyia ushauri. Mtumishi leo sasa leo ni nafasi yangu ya kufanyia ushauri. Leo ni siku ya mwisho. Bwana akanipa kumhoji maswali mawili matatu, na tulipoongea tukafikia hatua fulani, nikamwelekeza nikamwambia Bwana anasema hiki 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 hiki. Acha hiki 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 na hiki na hiki. Kaa utulie hiki na hiki na hiki na hiki. Na kweli hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho ya kurandaranda.
Maana kuanzia hiyo ikawa siku yake ya mwisho ya kurandaranda, na tokea siku hiyo alianza upya na kila kitu chake kiligeuka. Sasa hivi amekuwa ni mtu mkubwa mpaka kiani tukiwasiliana tunasalimiana ile hai hai, kwa sababu amekuwa tena busy na alikuwa hana la kufanya wakati huu. Na wewe pokea hilo ili uweze kulitendea kazi. Kwa hiyo tuko katika nifanye nini ili niweze kutimiza kusudi la kuumbwa kwangu. Lazima ufikie ili uweze kufikia malengo. Ni jambo la msingi kutembea katika haya mambo manne ambayo tumeweza kukupa uweze kuyazingatia, kwa sababu unapokuwa na malengo na ukakosa kujiwekea msingi wa nidhamu, itakuia vigumu kuyatimiza malengo hayo kama ulivyokusudiwa ama kama ilivyotakiwa ifanyike. Kwa sababu kukosa nidhamu kuna kufanya uyumbishwe na upepo wa kila namna. Kama hauna nidhamu, kwa sababu chochote unachotaka kufanya lazima umaintain discipline. Nidhamu ni muhimu sana. Nidhamu itakupa kuchunga muda. Nidhamu itakupa kuwa makini na kile ambacho unachokifanya. Nidhamu itakupa kuhakikisha kile unachofanya kimekaa vizuri. Nidhamu itakupa kufuatilia. Kwa hiyo uwe mtu wa nidhamu ili usiyumbishwe na upepo. Maana usipokuwa na nidhamu, kila mmoja atakuja na ya kwake na kila mmoja atakwambia ya kwake. Sasa kitu ni cha kwako wewe, alafu kila mmoja anakwambia ya kwake. Je, wewe ya kwako ni yapi? Ambapo ndio unatakiwa kusimama nayo. Kwa hiyo hayo ni ya msingi unaotakiwa kuyazingatia. Na pia utakuwa unajihusisha na vitu visivyo vya msingi kwako. Kutokuwa na nidhamu kutakuingiza kwenye kujihusisha na vitu visivyo vya msingi, kwa sababu kila mmoja akianza kusema ya kwake watakupoteza njia. Kwanza kabisa, unapoianza safari lazima ujue unakoelekea ni wapi. Usipojua mwisho wa safari yako, kuna hatari ya kuishia njiani. Maana ukifika njiani utakutana na watu njiani wanaweza wakasitisha safari yako na ukajikuta umeingia kwenye mambo mengine na vitu vingine ambavyo sio vya msingi. Na pia utakuwa mtu wa kuiga wengine, ambavyo tumeangalia, ambavyo vitakuchukulia na kukupotezea muda wako pamoja na kuingiza kwenye gharama zisizo za lazima. Utajikuta ni mtu wa kwenda mbele na kurudi nyuma, kwenda mbele na kurudi nyuma, kwa sababu utajikuta mwisho ya kwamba huyu amekushauri hivi, huyu amekwambia hivi, umefanya mara umeshindwa, umeona haijaenda vizuri. Mwingine naye anakuja anasema hivi, unaona haijaenda vizuri. Mwingine naye anakuja anakuambia haijaenda vizuri. Unajikuta unapiga mark time. Na ukishaanza kupiga mark time ni dalili za kushindwa. Kile kitu hakitaenda na hakitafika mahali. Lazima ujue wewe unataka nini. Ndio maana kuna kitu kinaitwa focus. Kwa hiyo unatakiwa ufike kwenye hatua ambayo uliokusudiwa. Muda wako usipoteze. Muda wako ukipoteza utaingia kwenye gharama. Nidhamu humfanya mtu afike kwenye hatua ya kudhamiria kufanya jambo. Mtu unaanza kuumba kitu ndani yako, ndani ya ufahamu wako juu ya yale unayo ya kusudia kuyafanya, na hapo unajenga dhamira ya kutekeleza jambo hilo. Sasa kama jambo liliumbwa ndani yako, ina maana kwamba wewe umetangaza mwisho wa lile jambo tangu mwanzo. Hicho ndicho ambacho ndio Mungu alifanya, na hiyo ndio tabia ya ushindi tunayotakiwa kwenda nayo, kwa sababu ndio tabia ambayo Mungu aliifanya. Aliumba akatangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo kila kitu alikimaliza mwanzo kabla hajafika mwisho. Kwa hiyo tunaishi na kutembea, tunaelekea mwisho ambao tayari upo. Na wewe lazima ujue kwamba mwisho wa hilo jambo ni nini. Usianze kitu ambacho hujui mwisho wake. Kwa hiyo hicho kitu lazima uwe umeshakianzia kule ndani, umeshakitengeneza kule ndani, kimeshakuwa kule ndani, kimeshazalishwa kule ndani na kimeshafichanua kule ndani, kimeshafikia hatua kubwa kule ndani yako, ili uweze kufika mahali pa kutekeleza na kufikia mwisho. Uweze kuwa na ufahamu, uweze kuwa na ufahamu katika kulijenga lile ambalo ulishalijenga ndani. Unalijenga sasa kwa nje ili watu sasa ndio wanaliona, lakini kile wanachokiona watu nje lazima kiwe kilishakamilika tokea ndani yako. Usikurupuke, usizuke tu vav vav kwa sababu huyu alisema na mimi nikafanya. Hapana. Kwa hiyo unalimaliza kwa nje kulitekeleza, na watu ndio wanaona mwisho wa lile jambo. Hali hii itakuingiza kwenye uthubutu wa kuanza kutekeleza azma na dhamira yako uliyoidhamiria Kuifanya na kuthubutu kuingiza kwenye matendo kwa kuchukua mtaji wa kufanyia kazi usioijua kama itatoa matunda gani. Kwa hiyo unafika mahali kwa sababu kishaumbika ndani yako, ushamaliza ile kazi ndani yako, unakuwa na shauku, unakuwa na hari, unakuwa na matamanio ya kuona mwisho wake. Sasa hiyo tu itakupelekea kufika mwisho. Maana hata kama ni hela utasema hii ndio naenda kuifanyia mtaji. Kama nilivyosema ya kwenye chumba kimoja, nikasema hii, nikadhamiria, nikachuchumilia chumba kimoja, sasa nyumba. Baada ya kuthubutu sasa ndipo unaingizwa kwenye kulichuchumilia kuhakikisha kuwa jambo hilo linatekelezeka, ukilizingatia kwa makini na kulilinda. Pia unatakiwa ufahamu kuwa wewe ndiyo muhusika mkuu na usitegemee mfanyakazi, leo yupo kesho hayupo. Usitegemee jambo lako mtu mwingine kulisimamia. Unaweza kumpa mwingine kulifanya, lakini kwenye usimamizi lisimamia mwenyewe. Ndio maana Mungu mpaka leo anasimamia uumbaji wake. Unafikiri ni kwa nini mpaka leo anatumonita? Anatembea katika vigezo hivi. Kwa maana hiyo wewe uwe msimamizi na sio umweke mfanyakazi ndio asimamie ukalale nyumbani. Wewe ndiyo mtendaji mkuu, usitegemee mfanyakazi. Ataweza kuacha kazi saa yoyote katika kazi yako na mwisho utapata hasara. Kwa hiyo Mungu hajashindwa kazi. Dunia hii nzima ulimwengu aliumba na hajashindwa nayo. Hajashindwa nayo. Kwa nini? Yeye ndio mtenda kazi. Kwa sababu ndio aliyeianza kazi na yeye ndio anayeikamilisha. Na wewe uibebe tabia hiyo. Kwa hiyo tabia nyingine ya mwisho ni hii ambayo wewe ndio mlinzi mkuu. Mfanyakazi hawezi kuthamini kazi yako. Ona tu Mungu alimkabidhi Adamu, alimkabidhi yule mtu bustani ya Eden. Unaona kitu ambacho alivuruga. Sasa wewe ndio unayeweza kuthamini. Kwa hiyo wewe uliyekianza ndio unabeba thamani ya kile kitu. Ndio maana Mungu alibeba thamani ya ile mamlaka ambayo alimpa Adamu, na ndio maana walipoharibu aliwafukuza. Kwa hiyo wewe ukibeba dhamana ya kazi yako utaweza kudhibiti mambo ambayo yanayofanyika yasiyofaa na yasiyostahili. Utaweza kuwadhibiti watu, utaweza kuwadhibiti waharibifu, utaweza kumdhibiti shetani hata katika maisha yako ya wokovu. Wewe ukibeba dhamana, ukaijua thamani ya wokovu wako, utaweza kumdhibiti shetani katika maisha yako ya kiroho. Lakini leo unamwachia shetani acheze na maisha yako kwa sababu hujajua thamani ya maisha yako ya kiroho, hujajua thamani ya uumbaji, wewe ni nani, hujajua thamani ya wokovu wako. Ndio maana unamwachia shetani acheze naye. Na katika yote hayo unatakiwa uzingatie muda. Muda is very important. Bila kuwa na nidhamu, muda hupotea bure. Unapokusudia kuishi kwa ushindi, tazama mambo hayo. Muda ni muhimu. Mungu aliuandaa muda wake tangu anaanza. Aliumba na akakamilisha muda wake. Ndio maana hata leo ukitaka dunia iishe leo haitaisha. Na ukitaka dunia iwe extended kutokana na ule muda ambaye Mungu aliweka, it cannot be extended. Haiwezi kuongezeka kwa sababu alitangaza mwisho tangu mwanzo. Aliweka muda wa dunia, wakati gani ataukunja kunja kama karatasi, lipi litafanyika wakati gani, alilifanya tokea mwanzo. Na wewe unaposimamia jambo lako, unaposimamia maisha yako ya wokovu, lazima uwe na ujasiri. Kama ni no, sema no. Kama ni yes, sema yes. Usisimame katikati. Hiyo ni dalili ya kwamba kuna kushindwa ndani yako. Ni roho ya kushindwa inakuwa imekaa ndani yako. Lakini leo tumeweza kukupa mambo haya ambayo ni ya muhimu, ambayo yanaweza yakakuletea. Ni sehemu ya kwanza nimesema na wewe ya tabia iletayo ushindi. Nimekupa mambo hayo kayatendee kazi. Maombi, uwe mtu wa maombi. Na namba mbili, uhakikishe kwamba moyo wako unaomba. Moyo wako unautanguliza mbele za Mungu, unasema mbele za Mungu, unapiga kelele mbele za Mungu kabla kinywa chako hakijasema. La tatu, hakikisha kabisa kwamba unajenga nidhamu. Unakuwa makini, unakuwa makini katika kile unachokifanya. Mungu is very sensitive. Anajua kila kitu. Ndio maana anajua hata nywele yetu hata moja. Hakuna kitu ambacho hajui. Na wewe ujue maisha yako, ujue kila kitu chako, ujue kile ambacho unachokifanya. Sio unaachia hata na nyumba yako, unaachia ati ni mfanyakazi ndio atafanya kila kitu. Hata sindano wewe umekaa kwenye nyumba ujue sindano yako iko wapi. Wakati unataka kufanya kitu mpaka ukamtafutia house girl afanye. That is wrong. Lazima kitu chako ukijue wewe. Hata nguo ya kuvaa unakuwa hujui iko wapi, house girl akakutafutia. That is wrong. Hiyo ni tabia ya kushindwa. Hakikisha kila kitu chako unakijua wewe. Mungu anatujua, anajua kila kitu chetu kwa sababu sisi ni mali yake. Mali yako ni nini? Maisha yako Mungu amekupa wewe uweze kuyabeba Unapoishi katika wokovu uyatunze ili siku ile ya mwisho uende kwake na faida. Lakini maisha ya kushindwa yanatokana na wewe kuto kuzingatia hayo ambayo tumesema. Zingatia, uwe na nidhamu na uweze kudhamiria na uweze pia kuthubutu na kuchuchumilia. Nimekupa hayo mambo ya kusaidie katika hii sehemu ya kwanza ya somo hili ambalo Bwana ameliachilia kwetu, tabia iletayo ushindi, ili uweze kujifunza na kuona katika matokeo utakayoyaona. Tutakuletea tena sehemu ya pili. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.
Mtazamaji wa Promover TV, mama yetu mtumishi wa Mungu Mwalimu Hellen amezungumza mengi sana sana sana, lakini ataendelea kwa wewe ambaye bado na kiu ya kutamani kuyajua zaidi haya, tabia iletayo ushindi. Tumepata kidogo, lakini mimi naamini tulipoanzia hapo ni mwanzo mzuri. Mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana.
Amina.
Nikushukuru sana kwa sababu ya hiki ambacho umekizungumza. Wanasema mwenye masikio na asikie.
Asikie.
Hebu fanyia kazi hiki ambacho kimezungumzwa na mtumishi wa Mungu. Imagine mtu anaketi na kuyatendea kazi ambayo maono ambayo amepewa na Mungu. Na kwenye episode kadhaa za nyuma hapo, mtumishi wa Mungu, nakumbuka ulisema vinapatikana bure kabisa.
Yeah. Yeah.
Vinapatikana bure kabisa. Kama ukiweza kufika The Oak Mission Ministry, basi hauhangaiki hata kutumiwa kwenye basi.
Yeah.
Nafikiri iko hivyo.
Yeah, utapewa tu.
Lakini kama uko mbali, basi unaweza ukachukua namba ambazo unaziona hapo za mtumishi wa Mungu. Naona zinapita chini hapo, Mwalimu Hellen Sogia. Hizo namba basi unaweza ukazitumia kupiga simu kama ukiwa unahitaji hiki kitabu. Kuna vigarama vidogo tu vya kutuma tu kwa ajili ya basi, lakini hakiuzi. Maelekezo yake aliyopewa na Mungu, hivi vitabu hauzi. Na kuna vitabu vingine vile vipo.
Hivi hapa.
Kuna vingine, kuna nguvu, Mungu anapatikana wapi, ni kitabu kizuri kabisa.
Mungu anapatikana wapi?
Lakini pia kuna Asili ya Dhambi, nacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu. Lakini pia kuna Nguvu ya Msamaha. Watu wengi wanateswa na mambo mengi sana kwa sababu hawataki kuwaachilia watu. Kuna Ufahamu, Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Hebu vyote hivi mtumishi wa Mungu, lakini kuna hii hapa nyingine inaitwa Safari Yangu ya Utumishi. Vyote hivi mtumishi wa Mungu amepewa maono haya na Mungu na anavitoa bure kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tumezungumza kwa uchache sana. Ukikitazama kitabu ni kichache, ni kidogo sana, lakini mtumishi wa Mungu amezungumza kwenye peji ambayo ameisha sijui ya tatu, ya nne, ya tatu.
Ya tatu.
Lakini amezungumza bado zote hizi zinakuhitaji wewe mtu wa Mungu uweze kusoma. Unatamani kufika somewhere ambapo unatamani kufika. Mtumishi, unajua tunaishi kwenye maisha ambayo Mungu hakutukusudia tuishi haya maisha.
Yeah, you are very right. Ni kweli kabisa.
Lakini kwa sababu ya makando kando haya tunakuwa wale Wakristo ambao hatukukusudiwa na Mungu.
Kabisa. Tatu kukusudiwa ya kweli.
Lakini kuna Mkristo yule ambaye amekusudiwa na Mungu, anatakiwa awe. Hayo tunafikiri apateje? Utafahamu vipi haya? Ni vitu kama hivyo ambavyo ukivipata vinakusaidia.
Yeah. Yeah.
Ukasikiliza mafundisho sahihi kama haya, basi unakuwa Mkristo ambaye amekusudiwa na Mungu. Hakuna tena haja ya kulalamika magonjwa.
Hakuna haja kukimbia kimbia sijui nini, hamna kwa kweli.
Hakuna haja. Hakuna haja ya kutegemea manabii.
Hakuna, yani kwa kweli mimi ni shahidi namba moja.
Sawa kabisa.
Kwa sababu mimi hata hivi kwa sababu mimi pia nishatutendea kazi.
Unaona.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana. Mungu akubariki sana kwa wakati wako.
Nashukuru sana, asante. Nashukuru sana. Yeah.
Mtazamaji wa Promover TV, hatuna la ziada. Tulikuwa huku kwa Mathias Kibaha, mkoa wa Pwani. Kunapo majaliwa, endelea kufuatilia Promover TV kwa vipindi vizuri na mafundisho mazuri kabisa ya watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali duniani kote. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi ni Pasco Kadushi. Kunapo majaliwa wakati mwingine tena. Bye.